Yake ni vile haionekani.
Ah. Mm.
Eti sijui nimemuona Instagram. Ulikuwa unaenda kufanya nini Instagram? Wachana mtoto wenyewe.
Mm.
Ukienda ukalisha akasichana chini utasikia ile ma stress kanapitia.
Ah.
Don't kill Alicia Kanini.
Mhm.
Leave her alone.
Mhm.
Maybe she did it out of poverty. Na ndio nakuambia kila siku.
Maybe amefanya hivyo juu ya umaskini.
Mm.
Umaskini na lead watu kufanya anything. Watu wanakanaga mpaka wazazi wao.
Haki ya nani?
Hata unaulizwa, "Do you have a husband?" Unasema huna. Hey! Hey! I love the food. I love the food. Hata wanasema hataki kuona Pastor Kanyari TikTok. Wewe mwenyewe kama ungekuwa mwerevu wewe ungefumbua TikTok yenyewe. Haukufumbua TikTok na unaninyima na mimi na wewe hatukufumbua hii kitu. Akili ni nywele. Huwezi kuwa kwa TikTok ya wazungu alafu useme uko na akili. Hakuna kitu kama hiyo.
Eh. Kumekucha. Ah, kumekucha. Hey, jamani. Mm. Our one and only Pastor Kanyari. Hey. Guys, Pastor amesema muachane na Alicia Kanini, arushe ngumi huko kwa mkundu, haina shida. Pastor, our one and only pastor. Mm? So, Pastor Kanyari kama mtu ni maskini, ana support watu wafanye evil things. He's really supporting. Ati achaneni na Alicia afanye hivyo. Ni umaskini. He is really really supporting 100%. Na anakula ana vidore. Hey, hey, which world are we living to? So guys, kama we ni maskini uende ukaibie mtu, haina shida. Pastor amesema hivyo. Kama we ni maskini uende ukasacrifice mtu kwa Illuminati ndio upate pesa. Mm? Kama we ni maskini uue watu ndio upate pesa. Oh no, kama we ni maskini lazima ukuwe malaya. Mm? Kama we ni maskini, oh my God, uende kwa wachawi. The pastor have, yani yeye mwenyewe hana shida na that. He don't have any problem with that. Guys, kama mmeona hizo video za Alicia Kanini, guys, even pastor kidogo haezi address hii kidogo aseme no, Alicia mtoto mdogo, acha kufanya hivyo. Hata kama si kumwambia mambo ya Mungu ya Biblia, mwambie unaweza pata ugonjwa mbaya sana with doing this. Guys, yani umeona hizo kucha za Alicia Kanini? Hizi kucha ndio anakula nazo, ndio anafanya mambo zingine nazo. Kucha zimefika huku na bado anazingiza ndani ya mkundu, anazingiza ndani ya kuma, na pastor can't see that. Ah, hizo video yeye mwenyewe ameziona, but haezi hata address kidogo amwambie no, Alicia, you know I'm a pastor, mi nahubiri jina la Mungu, but kando na that Alicia unaweza pata ugonjwa. Hizo kucha ni kubwa sana, yani ukienda ugwaruze kule ndani hivi unaweza hata kata small intestine na hizo kucha jamani, eh? Unaweza kata inaitwa coronary what, ile ya mafi, the large intestine, unaweza zikata na hizo mikono zako. Stop it Alicia. Hmm? Hata kama ni kufanya hizo poni, acha kuingiza mkono, yani at least ajaribu tu kumwongelesha. But pastor, Kanyari, ay, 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 ay. I don't think that is how to go with it. Hmm? Watu wako na shida, but watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi legit huku nje. Hmm? Watu wanafuria, hata kama ni kufuria watu nguo, uende ufurie mtu nguo, umwoshee nyumba, umwoshee vyombo, upate pesa. Hmm? Hata kama ni kuuza hiyo kuma.
At least heri angemwa advice tu amwambie we enda tu ukipata mwanaume umtombeshe. Umtombeshe tu vizuri akulipe pesa zako. But si kuingiza mkono kwa kuma. Mkono ngumi yote hivi. Na kanafanya hivi na vidole huko ndani. What is that? For sure. It's something that is shocking. Pastor mwenyewe hastuki. Kwanza ameona hiyo video, watu wengi wako huku nje wako traumatized with that video. Yani akili zao ziko really really traumatized. Naye pastor tu hapo kwa hapa. Nga, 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 nga. Anakula akiaddress akisema about Alicia Kanini, about the video, na bado anakula, yani anaenjoy chakula kama shit. We, na bado pastor ako na followers kwa kanisa. Ukienda kanisa yake Sunday inajaa hivi. Kwanza siku hizi sasa TikTokers ndio wamejaa kule. Yani anasema I'm not living TikTok. TikTok akili ni nywele. Akili ni nywele. Alicia Kanini anatumia akili yake to put food on the table, kuingiza mkono kwa kuma, na pastor tu ana, he's supporting. He's supporting. Guys, na si pastor tu peke yake. Guys, niliona comment section watu wengi sana wanamsupport. A lot of people supporting this girl. Sijui kama mmeona. A lot of people are supporting Alicia Kanini. Wanasema on, acheni, muacheni afanye hivyo. Muacheni, muacheni tu. Let her. Ati anatafuta unga. Oh my goodness. Oh my goodness. Guys, Alicia Kanini, hata kama ni unga tafadhali my sister. My sister, hata kama ni unga. It's too much. It's too much of young girl like you. Si poa. Utakuja, utazeeka, sometimes utakuja utake kuolewa, utataka kazi. Cause kuma hutaiuza like forever. It's just for a short time. It's just for a short time. Hey, acheni tusikie hapa. Huyu venye anasema.
This is the best way that she can pay her bills.
Ah.
Alicia Kanini has decided to unite Kenyans in a big way, and she's not even apologetic about it. She said this is how she pays her bills.
Yes, she's not.
This is the best way that she can pay her bills. 21 years. I don't understand how much the bills are. This, have you seen that video? This, what can be able to match that? I have seen a lot of boy child in my inbox telling me, Jano, I am so depressed because I met with another lady, young lady, and she told me that I'm not good in bed, my mjulus is small.
Mkono anaingiza kwa kuma. Hey, hey! Acheni sasa muone comment TV. Ati kuna how is that your business? Huyu sasa anauliza huyu mwanamke, hiyo ni business yako na nini? Unasikia kuna watu wenye wanamsupport Alicia Kanini, her parents and siblings na wahurumia. Hey, au wazazi yake. I don't think this girl really talk with the parent. Guys, but I think maybe she's depressed. Ai, acha hapo niunge Pastor Kanyari, but si umaskini. Umaskini nimekataana nayo, but depression. Depression can lead to this. I'm 100%. Ama maybe she's mentally sick. This can lead to that. But umaskini, kusema neno umaskini, hiyo nakataana nayo. Hiyo nakataana nayo. Neno umaskini, Kanyari, think twice when talking about that. But kitu yenye nataka kusema, if she's depressed or she's mentally sick, she can do that. 21, you tell me she can't go out there and find a job. Unataka kuniambia haezi enda pale angalie kazi? Like what? Like a real job. He had to get job in the in but hapana, yeye ameenda sana. She have gone. Ah, huyu amejaribu. Alicia Kanini amejaribu. Let me tell you guys, this girl have really tried. Nakwambia makucha hizi, makucha zake anaingiza kwa kuma na ananini huko mafi na vidore. Alafu anaziingiza kwa kuma. Akose kugojeka aje. Dildo, anachukua dildo kubwa. Kidildo kikubwa cha mjurusi wa mwanaume anakirusha kwa matako. Kwa matako. Na anamon. Huyu msichana anamon kama shit. Her confidence is on another level. Hafichi hata uso. Hafichi hata uso hata kidogo. I think guys Hayuko sawa huko. She must be sick. Nimestuka jameni. How come? Ati we Jano, I'm shocked. Kwanza ati ni 21 Jay-Z. Jay-Z. Nowadays dem akinishow siwezani, I take her words. Mwanamke akikwambia siwezani, anaacha. 'Cause you know guys, huyu mwanamke sidhani hata kama unaweza mtu, hata kama we ni mwanaume huwezi mtoshelesha. Mtu anaweza rusha ngumi kwa kuma, unaweza mtoshelesha aje? Nakwambia akitoa hiyo ngumi unaangalia huko ndani hivyo. Unfortunately, she is someone's future wife. She is someone future wife. Who is laughing with me? How Jano is demonstrating. You know, you have to laugh. Yani venye tu ana demonstrate, you can laugh. But you know, it's crazy. It's called 1000 ways to prosper. Hey, 1000 ways to prosper. Apologies for what Kinembe yake is going through. Hey. People like easy money. Watu wanapenda tu pesa za haraka haraka, putting the sweat. Oh my God. Oh my God. Sasa for sure. Hiyo, is it easy money? Me, I don't take it as easy money. Tafadhali. Ai, huyu msichana anafanya kazi mingi. Huyu msichana anafanya Oh my God. This girl, she's doing really, really a lot of work. Ai, huyu msichana anafanya kazi. It's not easy, guys. It's not easy for what she's doing. Si rahisi hata kidogo. It's not a lot, it's not. Hiyo si kazi rahisi. Tell them the truth. Wakusikie. She is, no, she's 21, not 27. Kuna mtu anasema hapa she's, no, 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 no. The question is how long can she do that? It will be just for a short time. Haizi fikisha miaka 2, miaka 3. She will be tired of that. Watu watamuona kama takataka. Atafanya, but you know, it will be just for a short time. Sijaiona hivyo tangu nizaliwe. Hujaona hiyo. Huyo hajaona ile ya chula. Si tumeona mpaka ya chula. Tuko hapa bado tunastuka ya Kanini, but tumeona mpaka ya chula. But pia ya Kanini tunastuka cause ye gumi jo, gumi jo. And you know, inastua cause ni huku kwetu Kanini. Kanini nilisikia ni Mkamba. Hatuoni. Hey, video iko. Guys, kama hamjaiona niliwaambia iko at Passive TV. Huko tunaikanga vitu chafu chafu. Wamama ndio, hey, where I'm surprised. Where I'm surprised. Kubembe these small girls huwa macho mbaya, yani mkono mzima inatoshea huko. Nakwambia huwa anasalimia mtoto, anamwambia hello baby, uko aje mtoto wangu, unataka nini? Ukikuja duniani unataka upate nimekuwekea nini? Boka ni boka bwana. Hey, hey, kuna mtu hapa anasema kazi ni kazi, tunasonga naro. Hey, warai. Hey. Hey, but anyway guys, may God have mercy on her, 'cause mi mwenyewe siwezi mchange, I can't do anything to change her, but maybe kama ananisikiza Alicia, utagojeka, utagojeka na utakuja hapa kwa mtandao uanze kulilia watu, nisaidieni, nisaidieni, nimegojeka. Let me tell you guys, we are here watching. Haezi enda mbali asipoacha hizo tabia, she can't go far. Huyu akienda na hizo tabia haezi maliza 30 years, haezi. Akiendelea na hizo, yani mi nampatia, nikimpatia mwisho sana ni 30 years, haezi enda mbali na hizo tabia. May God forgive her. Anyway guys, nawapenda sana. Kindly subscribe to my channel, share my videos, like and comment, na nawapenda sana. Bye bye.